Habari gani mwanafamilia 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Fred Vunjabei ameamua kumjibu Baba Levo,
Kwa sababu kaongea mengi sana
lakini jamaa kamjibu kwa busara na kamjibu kisomi na akamjibu kama tajiri.
sana. Unajua Mwijaku anakwambia unapoongelea na Fred Vunjabei unaongea mtu mwenye degree yake. Ana degree yule. Eh? Ana degree kwa maana yake Mwijaku anakwambia Fred, of course Fred kama ana degree.
Mwijaku. Yeah.
Ya, ana degree yake pale na yeye ameanza harakati kama hizi, umeanza mawazo ya biashara akiwa bado yuko chuo. Alikuwa anafikiria one day nifanye hiki na hiki, vitu kama hivyo. Kwa maana yake iko vizuri. Kwa hiyo ameyasikia mengi kwa sababu Baba Levo jana alifanya press conference na aliongea mambo mengi mengi sana kuhusiana na Mwamba.
Kwamba Mwamba alimuomba wakafanya shughuli, sijui ilikuwa ni wapi, Mbeya.
Mbeya.
Kamwambia sijui Rayvanny sijui ni nini, akamshirikisha Baba Levo akapiga hilo dili.
Kwamba siku na Rayvanny sasa yeah.
So Baba Levo akawa amekubali. Sasa Baba Levo amechukua simu kumpigia Fred Vunjabei kumwambia kwamba vipi sasa kuhusiana na advance yangu,
Na yule mchongo. Mtoe advance kwanza kabla hajaenda kwenye tukio.
hatujafanya deal yenyewe ile.
Kama kawaida ya wasanii kwenye show lazima kidogo kama umemtaja analamba kwanza nusu, alafu nyingine tutamalizia kule baadaye. Ya kunilinda linda bana, mimi sina tena nguo ya show.
Sasa Fred Vunjabei bwana, baada ya kupigiwa na Baba Levo, wakati dili mwenyewe Fred Vunjabei ndo alimpa Baba Levo, alafu Baba Levo kuomba hela, Fred Vunjabei akampa mwanamke simu, alafu yule mwanamke akamjibu Baba Levo majibu ambayo Baba Levo hakuyapenda.
Ndio kalipanga. Akampa mwanamke. Kuyapenda.
Yule mwanamke ni mtangazaji wa pale Clouds, na yule mwanamke tayari hadi sasa hivi ameshachukua, amemwambia Baba Levo aombe msamaha, la sivyo yani sasa hivi yani sasa hivi mastaa wote yani
Mbea aombe msamaha. La sivyo wataenda kuombea msamaha polisi. Kwa hiyo sisi ni polisi tu. Kama unaniharibu, unaniingiza kwenye vitu ambavyo mimi sijavifanya. Kwa sababu Levo inabidi sasa, kwa sababu kama ni kwenye simu alijuaje kama ni yeye? Kwa sababu ya kweli inawezekana labda hata kakosea.
hey, sauti zinafanana.
Kwa sababu mwanamke kasema mimi mara mwisho kukutana na Fred ilikuwa si mwaka jana. Si toka mwaka na si toka mwaka jana.
Baba Levo sijui toka lini.
Kwa hiyo wana miaka kadhaa hawajakutana na Fred, ana miaka kadhaa hajakutana na Baba Levo. Alafu Baba Levo ndo akashasema kwamba yeye ndo alipokea simu. Sasa mwanamke anasema usipomba msamaha, ndundo inakuhusu. Inamuhusu.
Sasa Fred Vunjabei bwana, baada ya kuwa ametukanwa tukanwa sana na Baba Levo na haha sijui ni nini, amekuja na kuposti ujumbe na kusema kwamba amejiposti kwanza yeye mwenyewe akiwa ameshikilia champagne na kusema kwamba mjinga uheshimiwa ili kuepusha makelele, lakini kwa mwerevu ni rahisi kubadili upumbavu kuwa mbolea.
Yep. Mwaga. Na kaendelea kustawi.
Unajua maana yake? Ana maana kwamba mjinga uheshimiwa ili kuepusha makelele, kwamba wewe ukiwa mjinga maanake utakuwa ni mtu wa kupenda mavagi, ni mtu wa kupenda kuaibisha, kugomvi nini.
Ugomvi. Okay.
Kwa sasa watu wanakuheshimu ili kuepusha makelele na wewe.
Okay, kwa sababu wanasema kwamba ukionekana unapigana na kichaa, wewe ndio unaonekana kichaa kwa sababu wewe utampigaje yule mtu yani?
Wewe ndio unakuwa kichaa. Kwa hiyo inabidi kumbe wewe umuheshimu kichaa ili kuepusha kelele.
Umheshimu yule kichaa ili kuepusha, hata kama atakutukana wewe muache.
Wewe mwache.
Ile ukipigana naye ukuta unapiga huyu jamaa kumbe ni mwe huyu, anapigana mwe huyu, ana kiwa huyu. Kwa maana yake inabidi seka.
Kwa mjinga uheshimiwa ili kuepusha makelele, lakini mwelevu ni rahisi kugeuza au kubadili upumbavu kuwa mbolea.
Ule upumbavu.
Yaani kwamba kwa yule mtu mwenye busara, mtu mwerevu, ni rahisi sana kwake kugeuza matusi anaotukanwa kuwa ni chachu ya maendeleo yake.
Anaotukanwa ya maendeleo kwake.
Geuza changamoto kuwa
Kuwa fursa. Kwa maana yake anaongea Baba Levo.
geuza mabaya kuwa mbolea. Yaani geuza mabaya kuwa fursa kwako ili uweze kustawi zaidi.
Kabisa.
Maana mbolea kazi yake si kustawisha.
Muendelee kustawisha kitu.
Kwa hiyo hii hapa kufafanua mpaka uwe msomi.
Kwa manake Baba Levo kashajibiwa kwamba ni mjinga, inabidi aheshimiwe kuepusha makelele, na yeye anageuza yale maneno ya ambayo anatokana na ule upumbavu anaoongea kugeuza kama mbolea. Aendelee Fred Vunjabei na harakati zake za maisha. Tajiri anuniwi.
Tajia nini?
Tajiri anuniwi.
Kuna mtu mmoja akasema Baba Levo siku moja utakuja umpigie magoti Fred Vunjabei.
Na sasa hivi Baba Levo anakuambia yeye anamshukuru Diamond tu. Anakuambia bila wewe.
Yaani yeye piga garagaza wewe ni Diamond tu.
Anakuambia bila wewe Mungu alinionyesha nikakuchagua kuwa mshauri wangu mkuu.
Kwenye press anasemaje?
Diamond aga anaziona zile wakina Kalma Story wanasema oh, eti amemtukana leo Fred Vunjabei, kesho atamtukana Diamond. Diamond akaona hawa wanatafuta hawa ni kufukuze na kuongeza mshahara.
Akaongeza mshahara mwingine.
Na akakamba kwenye mshahara wake ikaongezwa 500,000. Akasema mbona unacheza wewe? Mshahara uongezewe 500,000. Yaani mwalimu aongezewe 500,000.
Anakwambia analipo mamilio. Mimi kwa Diamond nalipo mamilio, sio hela ndogo. Kwa mtu ukiambiwa analipa mamilio ndo ukubali sasa kwamba ni mamilio kweli.
Kwa anasema kwamba kwenye mshahara wake kuongezewa 500,000. Hivi ni kweli eti? Ni kweli, yani mnajua mshahara kuongezewa 500,000.
Hatari sana. Wewe serikali wake inaongeza, tumeongeza mishahara, lakini ukiangalia umeongeza asilimia ndogo sana, yani ndogo.
Lakini Baba Levo anatudanganya. Hata buku
Hata 5,000 labda, hata labda kwa unapokea 250,000 unapokea 207,000, 257,000 labda hivyo, yani unakuwa hivyo, yani inaongeza kidogo kidogo, lakini sio kama fungu 500,000.
au 260,000.
Hapo parefu. Huenda Mondi kweli anafanya hivyo ndugu yangu, sijua. Unajua sometimes anaweza kuwa anafanya hivyo kwa kuvuta wasiondoke watangazaji.
Huyu hapa akaja akasema kwamba da, Fred Vunjabei nimekukubali. Pumbavu wake kumbe ndo nakupa promo watu wazidi kukujua. Kwa sababu kwamba show inatengenezwa hiyo Tanzania hakuna asiyetaka kutrend hata awe tajiri. Kwa sababu kwamba kabisa hii ni kiki tu ya kumbusti wajanja twajua. Kwa sababu kwamba na upumbavu wake pia unampaisha, kwamba na upumbavu wake pia ndo unaompaisha. So ngoma ni draw. Kwa sababu kwamba tajiri hasemwi bwana. Kwa sababu kwamba my own brother proud of you. Kwa sababu kwamba fact, kwa sababu kwamba umetisha, watajua wachache tu. Kwa sababu kwamba mjini Instagram bwana, hapo si umemjibu tayari. Kwa sababu kwamba anakukubali sana. Wanasema mjinga, kwamba wanasema mjinga mpe kilemba cheupe. Anasema ujinga umkolee zaidi. Da. Hapa mwingine akaja akasema kwamba well said brother. Kwa sababu kwamba Fred Ginimbi. Kwa sababu kwamba mjinga akasaidiwa naye kawa bosi. Ujumbe umempata. Kwamba mama maskini kasaidiwa naye kawa bosi.
Sasa lakini Baba Levo asifa na madili kama bosi. Kwa lakini Baba Levo siku hizi anashapiga hatua.
Anasema yeye hana wasiwasi na Diamond. Kwa sababu Diamond right kama anataka kumwangusha angemwangusha sasa hivi kipindi hana hela.
Lakini sasa hivi
Na aweze kuja kumwangusha baadaye baada ya kuwa tajiri.
nani Baba Levo
Yani Baba Levo, yani kwamba Diamond
asingeweza kumpiga, angempiga chini.
kwamba right kama Diamond ana moyo wa kunipiga chini, angenipiga chini sasa hivi kipindi sina hela.
Ambacho sina. Okay.
Ila hawezi kunisubiria hadi niwe tajiri ndo aanze kunipiga chini.
Nipige chini. Kwa atakuwa ameshanisaidia vya kutosha.
Na anasema ana madili 9. Baada ya wiki 2 press conference tena.
Nyingine tena. Sasa ameshasaini mikataba, anakwambia na mikataba minne ambayo imeshasainiwa. Kwa bado Baba Levo wa moto.
Acha
Yuko vizuri bana. Mimi nampa hongera sana, usemaji wake kuongea sana kumempatia riziki.
maisha. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.